Kuelekea mechi zijazo tutafanya vizuri zaidi, bado ni mwanzo.
Mnadhani Wagosi wa Kaya waliwaweza wapi Simba kipindi cha pili mpaka wakaweza kupata magoli ya kusawazisha yote?
Nafikiri wametumia nafasi na mbinu kadhaa ambazo sisi tulizifanyia mistake katika eneo sasa la kiungo cha ushambuliaji mbele. Tulikuwa hatukuwa na utulivu mzuri wa kwenda kumalizia magoli mbele. Kwa hiyo wenyewe walipopata nafasi counter attack kadhaa zaidi ya mbili wameweza kuzitumia na kutengeneza magoli. Hatuna cha kuwalaumu wachezaji wetu, ni sehemu ya mchezo. Unapokuwa mshindani huwezi kushinda kila siku. Lazima kuna siku uweze kupoteza, uangalie mistake zako ziko upande gani. Leo hii tumeziona, nafikiri mwalimu ataenda kuzifanyia kazi na kufanya vizuri zaidi katika mechi zinazokuja.
Goli la pili la Musa Camara Pinpin ambalo anafungwa, mawadau wengi wanazungumza kwamba ni mistake tu ambayo aliifanya. Baby Mary, unazungumzia kipi? Tunataka kufahamu comment yako kwenye hilo.
Goli la pili limefungwa ni nje ya 18. Alitoka akidhani kwamba anaenda kushirikiana na beki zake. Lakini mwisho wa siku alichokitarajia yeye akijawa kile, likafungwa bao ambalo mpira wa mbali ukaweza kuingia golini. Ile ni mistake tu. Yeye naye ni mwanadamu, haiwezi kuwa kila siku akawa imara zaidi. Na pia kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo sina shaka ameona mistake aliyoifanya kwa sababu amekuwa bora sana katika michezo yote iliyopita. Leo hii katika mchezo dhidi ya Coast ameweza kupoteza magoli mawili. Kwa hiyo yani kapoteza clean sheet. Nafikiri ataona madhaifu yake. Anatakiwa labda atulie kwenye 18 yake au aangalie jinsi gani ya kuzungumza na beki zake. Yote kwa yote tunamwachia mwalimu wa magolikipa, atazungumza na kipa wake, ataangalia ni sehemu gani ambayo nzuri zaidi ya kuboresha. Lakini ni mistake imetokea na ameweza kupoteza. Hatuna cha kumlaumu kwa sababu tushafunga.
Kwa matokeo haya sasa ya sare ya mabao 2-2, kituo kinachofuata ni dhidi ya Young Africans. Tutarajie Simba ya namna gani?
Yaani pale tunaenda kama mbogo aliojeruhiwa. Kule ndo tunaenda kurekebisha makosa yetu tuliyofanya hapa dhidi ya Coastal Union. Tunaanza kutengeneza pointi 3, tutaangalia kinachofuata huko mbeleni.
Tuna
Ulikuwa unaniona?
kwa nini sikuone leo?
Nafikiri tumepoteza leo, tumeweza kusuluhu. Alafu tunaenda kukutana na Yanga. Tunaenda kukutana na mtani wetu. Nafikiri ni mechi kubwa, mechi ngumu, mechi yenye attention. Lazima tujipange na tuwe vizuri zaidi. Matokeo ya leo hayawezi kuturudisha nyuma. Tunaenda na mguu wa kutoka, mguu wa kupambana. Kwa hiyo nadhani ile mechi ndio itaenda kuturudisha mchezoni.
Mchezo wenu wa mwisho mmetoka sare hii leo. Mchezo wao wa mwisho wametoka kushinda magoli 4. Pengine inaleta taswira gani haswa mtakapofuata kituo kinachofuata?
Taswira inatupa kwamba wao watajiona kwamba wako imara zaidi kuliko sisi. Lakini bado sisi tumeweza kusuluhu ila hatujarudi nyuma. Nafikiri wametupa tu challenge Coastal Union. Tuangalie madhaifu yetu ni yapi kuelekea dabi. Na mimi nimefurahi kuliko tungeenda kupoteza mbele, bora tumepoteza hapa tukaangalia madhaifu ni yapi na kwenda kuangalia mchezo unaokuja.
Neno lako lipi kwa wanasimba, unawaambia kitu gani hasa?
Neno langu kwa